Afadhali gani ambayo unaiona umeipata? Hala, habari? Salama, habari za huko? Ungenipa dakika 5, nipe dakika 6 5. Mm. Mm. Mm-hmm.
Nilikuwa nasikia homa, sasa sijisikii, alafu nilikuwa nimetokea mkanda wa jeshi, sasa hivi nishakaunga.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani? Hujui na hujawahi kupima? Kilo zako ziko ngapi?
Hata kilo pia sijapima mimi, lakini
Eh? Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
maji nakunywa mengi,
Kiasi gani?
hata ni lita 2 3.
Mm-hmm. Naam. Naam. Sasa kama umeipata, niache kwanza niwahudumie watu, alafu baadaye tutapeana maagizo. Jioni jioni kwa ni saa moja moja. Mm. Mm-hmm.
Endelea tu.
Sikaliza uzito sijapima huko pia,
Mm.
sijapima huko.
Maji ndo lita 2 kwa siku.
Yaani sio lita 2, inaweza kufika lita 3 au 4, yaani nakunywa sana maji.
Mm-hmm.
Eh.
Una uhakika tu ni kiasi gani unakunywa? Sawa sawa. Sasa ningejua grupu lako ilikuwa ni rahisi kukushauri ili tuweze kupata mafanikio ya haraka, kwa sababu hapa tulipo ni kama maambukizi umepata jana au juzi kwa kipimo kinavyoonyesha. Na nimeweka damu nyingi, lakini mstari uko wiki sana. Kwa hiyo kama utabahatika huko ukapima grupu la damu, itakuwa ni vizuri ukanitumia WhatsApp au mmeo akanitumia, nikakushauri kitu gani ufanye ili wiki nyingine uwe umemaliza. Kama una swali niulize, kama una kitu kinakutatiza niulize. Weka tu huko na nini utatupa.
Umo.
Hakuna ile box zima. Kila kitu weka.
Anakwambia kama kuna swali niulize.
Hamna moja, sina swali.
Huna swali? Ah.
Una jambo lolote ambalo linakutatiza au unafikiria ambao ukilipatia jawabu labda utakuwa hakuna changamoto yoyote.
Labda niulize uji ule tunaweka sukari.
Tunaona sasa umepata swali la kuuliza. Hapana, labda asali.
Alafu kama unaisha ule uji, dawa zile bado zipo inakuwa.
Unaweza ukatengeneza au ukaja hapa kuchukua, kwa utachagua kirahisi kwako ni kipi.
Okay.
Uji peke yake shilingi ngapi?
Mm?
Kuchukua uji peke yake bei gani?
Eti kuchukua uji peke yake bei gani?